Captain Kizinga mwenyewe, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa, mzima.
Bana, tunamshukuru Mungu tuko salama sana, tunamshukuru Mungu, nuru imepatikana.
Uso na nuru sana.
Sasa tumejua hatima yetu iko wapi. Hatima yetu ni tarehe 25. Wale watu wote wapenda mpira wa Tanzania na wasio wa Tanzania, mamilioni ya watu waliokuwa wanatamani kuiona dabi, hatimaye sasa tumejua dabi inapangwa na imepangwa, tutacheza tarehe 25.
Mchakato umekuwa mrefu kwenye hili sakata toka mwezi wa 3 hadi kufikia hapa, na hapo jana maamuzi yakawa yametoka, licha ya kwamba kuna watu walikuwa wanaunga mkono, lakini kuna watu walikuwa hawaungi mkono kwenye hili. Huu ni ushindi kiasi gani kwa upande wenu Baraka kwenye hili, licha ya kwamba mlikuwa mnaupambania mpira wa Tanzania kwa upande wenu?
Kwanza tunashukuru na tuwapongeze wote ambao wamelisimamia vyema jambo hili, hususan Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, na ni moja kati ya watu ambao wametusupport sana kwenye mpira. Tumeona ameweza kutoa fedha zake kwa ajili ya kuzisupport timu zetu, kiasi kwamba angeweza kuzitoa hizo fedha kupeleka labda katika mahospitali na sekta zingine tofauti, lakini akaona ni vyema aje kutusapoti watu wa mpira, kuzisapoti timu zetu. Tunamshukuru sana, na hili aliliacha akawa analiangalia, lakini mwisho wa siku kwa sura na taswira ilikokuwa imefikia, ilikuwa imefikia kubaya kwa sababu ya yale majibishano ya hapa na pale. Imefikia hatua mpaka kuibua na mambo mengine ambayo yasingeibuka kama tarehe 8 mchezo ungechezwa. Lakini mama ameona hapana, watoto wangu hawa wanarumbana, wanafanya nini? Yeye ni mzazi, ameona asimame vyema, Kulwa njoo, Doto njoo, kaeni chini hapa. Tofauti zenu zimalizeni. Nachohitaji ni kuona wale ambao walisafiri kutoka mikoani na kuja hapa wakakosa burudani, nendeni mkawape haki yao, nendeni mkacheze mpira. Sihitaji kusikia moja wala mbili. Wote pale wametoka, viongozi wameridhika, na viongozi wetu wameamua kupanga dabi, viongozi wa bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo dabi imepangwa tarehe 25. Lakini pia kwenye maamuzi ya tunampongeza Wallace Karia kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania kwa kufanya maamuzi ya kumsimamisha Almas Kasongo. Pia tunampongeza na mzee wetu Mzee Mguto kwa kuiona haja ya yeye kukaa pembeni, kwa sababu malalamiko na lawama zilikuwa nyingi. Unapoona umenyoshewa sana vidole, basi jua wale watu sio wote wanaokuchukia. Wale wanaokunyoshea kuna kasoro wameziona ndani yako. Kwa hiyo ukiona hapa kuna namna uliteleza na kukosea, ni vyema ukakaa pembeni. Ni sahihi sana. Ametuongoza vyema kwa muda mrefu, lakini imefika wakati wa yeye kuteleza. Ndio iko hivyo kwa binadamu wote. Sio wote tumekamilika, wote tuna mapungufu. Kuna wakati utakuwa na mapungufu kwenye eneo lako husika. Basi kwa mfano, nikitolea mfano Almas Kasongo. Almas Kasongo amekaliliwa kwenye kikao cha kutafuta usuluhishi kilichofanyika Karume, akimtaja baadhi ya kiongozi wa serikali. Hasa ukisema kwamba kiongozi wa serikali alipiga simu nyinyi muwazuie Simba kuingia mule ndani, kama ni kiongozi wa serikali ambaye hahusiki kwenye mpira na wewe umefanya majukumu hayo, ina maana umeacha majukumu yako kwa uweledi wa kazi yako, umeenda kutekeleza majukumu ambayo sio ya kwako. Wewe kazi yako ni kusimamia mpira. Kwani kama ungesema mzee, asante kwa kunipigia, lakini nina majukumu haya yananihusu mimi, sio wewe ambaye uko sekta binafsi au uko sekta fulani. Ungekuwa umesimama vyema, ungekuwa umefanya kazi yako vizuri. Lakini ukija mbele sasa ukatuambia kuna mtu alikupigia simu, si tutakuona wewe ni muongo na tutakuhitaji wewe ujiuzuru, kwa sababu ungetekeleza majukumu yako kwa maslahi ya mpira siku ile ile, ungekuwa umetusaidia sana. Lakini kwa sababu ulishindwa, kwa wewe umeshindwa kutekeleza majukumu yako. Kwa hiyo hata ukiendelea hapa, anaweza akatokea mtu mwingine wa sekta fulani, labda akatokea waziri wa nishati na madini, akakupigia simu, Almas Kasongo, leo Dar es Salaam Young Africans anacheza, hakikisha unanitafutia refa Kefa Kayombo, hakikisha kwa namna yoyote mpinzani anapata penati na Yanga anafungwa mchezo wa leo. Wewe utakwenda kutekeleza hayo majukumu, utatunyima sisi haki. Kwa hiyo wewe umeshakuwa sio mtu sahihi kwenye eneo la mpira, umeshindwa kusimamia. Kwa hiyo ni vyema ukatupisha kwenye engo hii, unaona kabisa amestahili kuwekwa pembeni. Ukija kuangalia kwa mzee wetu Mzee Mguto kama mwenyekiti wa bodi ya ligi, kuna kitu ambacho kinaendelea hakiko sawa. Kwa hiyo ni vyema alivyoamua kuachia ili waje wengine wasimamie vyema.
Inakuwaje bingwa toka mwaka jana hajalipwa pesa zake? Inakuwaje Mtibwa Sugar ni bingwa wa championship lakini hujampatia malipo yake, ameishia kubeba kikombe tu. Inakuwaje JKT Queens anakuwa ni bingwa toka takriban mwezi nafikiri umeisha, alafu unashindwa hata ile mechi ya mwisho wewe kuandaa kikombe kina thamani ya bei gani? Mdanganye mtoto hata kwa pipi kama analia, lakini unashindwa kwenda kuangalia kuna vikombe vingi vinauzwa vya kutengenezwa tu vile pale. Wapatie kuonyesha radha na maandalizi kwamba hawa watu wamepambana, kikombe chao hichi hapa. Kikombe kitamu kinatangazwa siku hiyo hiyo. Hivyo nataka kuniambia kwamba Dar es Salaam Young Africans na Simba siku ya tarehe 25, mechi ambayo itakuja kuamua bingwa, mechi ambayo Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kuchukua kombe letu, wewe unataka kutuambia sisi twende tukacheze ile mechi alafu kikombe pale mezani hakipo, alafu tusubiri mwezi mzima ukatuandalie mechi na timu ya Taifa Stars ndio tukabidhi kikombe chetu? Unaona inakuja hiyo? Kwa hiyo inakuwa sio sawa. Kuna malalamiko mengi mengi ambayo yanawahusu bodi ya ligi, mengine yanawahusu TFF. Kwa hiyo tunashukuru katika haya ambayo wameamua wao kuyafanya, ikiwa ni kujiuzuru kwenye engo ile na mwingine kusimamishwa. Wamefanya vizuri kwa sababu ya maslahi ya mpira wetu. Tulikokuwa tunaelekezwa kulikuwa ni kubaya sana. Yes.
Ukitazama kwenye hili ambalo limejitokeza kwa kiasi kikubwa Kizinga, mengi yamezungumzwa mara baada ya hapo jana. Kilichoanza kusambaa kwanza ni picha za Mheshimiwa Rais akiwa na uongozi wa Yanga, lakini pia akiwa na uongozi wa Simba. Baadaye taarifa ikatoka TFF kuhusiana na kwamba mchezo umepangiwa tarehe 25. Makofi mengi yalikuwa kwa watu wakiamini kwamba Yanga hamjatekelezewa majukumu yenu kama namna ambavyo ulitazama. Wengi walijua tu ni busara za kawaida ambazo zimetumika, lakini imekuwa tofauti licha ya kwamba Young Africans wamefika hadi ngazi ya juu ya Mheshimiwa Rais, lakini walichokihitaji wamekipata. Hili tunalizungumziaje Kizinga?
Mimi niwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na wadau wote wa mpira ambao walikuwa wanasimama pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Mimi naamini watu ambao walikuwa hawasimami na Dar es Salaam Young Africans ni watu wa upande wa Simba ambao ilikuwa iko upande wao. Yaani viongozi waliokuwepo walikuwa wako kwenye maslahi na walikuwa upande wao, kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans aliona hakiko sawa, kwa sababu kuna baadhi ya vilabu vingi vimekuwa vinaonewa katika maamuzi. Sasa kama wewe umeshindwa kusimamia vyema sheria na kanuni za mpira na kuwaongoza watu vyema, kwa nini wapenda mpira duniani wasipendekeze maoni yao na kupaza sauti sana kwa lengo la kuhakikisha wewe unatoka kwenye nafasi hiyo, kwa sababu umeshindwa kutekeleza vyema? Ukiwaangalia watu wengi waliokuwa wanatamani kuona Almas Kasongo, naomba nimzungumzie mtu mmoja, Jemedari Saidi. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki na watu wa mpira ambao naamini Jemedari Saidi ni miongoni mwa watu ambao sio watu ambao wapo kwa ajili ya kuupushi mpira wetu sogee mbele, sio watu ambao anatamani kuona mpira wetu unatetewa kama unakuwa unakwenda kubaya. Mimi naamini sio miongoni mwa hao watu. Jemedari Saidi mimi kwangu mimi naona ni miongoni mwa watu ambao ni waharibifu sana kwenye eneo la mpira. Kwa nini nasema hivyo? Jana mara baada ya dabi kupangwa, Jemedari Saidi aliposti kwenye ukurasa wake huku akitoa maneno ya kejeli, kashfa, vijembe, huku akisema kwamba
Au tuisome kabisa.
inabidi tuisome ili watazamaji nao waelewe vizuri nini alichokiandika Jemedari Saidi, kitu ambacho sio sawa na hakina afya katika mpira. Anaandika Jemedari Saidi, anasema mechi namba 184 ipo na tunacheza hapo, masharti yote yamekufa, kifo cha kawaida kabisa. Ukimtaka mtu aondoke hapo utaondoka wewe. Hakuna kuvunja bodi wala kibini, hakuna kuondoka kidau wala kijahazi, hakuna kuvunja kamati ya masaa 72 wala kumuondoa Kasongo. Mechi itachezwa. Bin Kazumari, the voice of, ameandika Jemedari maneno hayo, lakini mara baada ya kutoka ile barua ya taarifa kwa umma ikionyesha mzee wetu mzee Mguto kajiuzuru, Almas Kasongo kasimamishwa na Wallace Karia, rais wa TFF, alikwenda kufuta haraka sana iwezekanavyo.
Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia Watanzania, huyu anaupotosha umma wa Tanzania kwenye eneo la mpira. Mpuuzeni nyinyi wachache ambao mpo kwa ajili yake yeye na faida. Watu wa Simba mtamsikiliza, lakini miongoni mwa watu ambao hawapo kwa ajili ya kutetea mpira wetu ni pamoja na yeye. Lakini mara baada ya kutoa hilo chapisho alikwenda kufuta haraka sana. Hapo ndo utakapogundua kwamba huyu mtu sio mpenda maendeleo ya mpira wetu, sio mpenda maendeleo ya mpira wetu. Kwa hiyo lazima tuseme pale ambapo kuna viongozi hawako sahihi, hawatendi haki, hata ikiwa kwenye upande wetu Dar es Salaam Young Africans, lazima tutasema kwamba kiongozi fulani anakwenda tofauti na utaratibu wa mpira. Wewe ni mtu wa mpira, unaona kabisa tarehe imepangwa tarehe 8. Tarehe 8 kuna watu wamegomea mchezo, hawatashiriki mpaka wale wauni wachukuliwe hatua za kisheria waliowaziwia. Toka lini ukaona sheria za mpira duniani zikakuelekeza wewe unapozuiliwa kufanya mazoezi ugomee mchezo? Toka lini? Sheria ipi? Kanuni zipi? Nchi gani? Dunia ipi? Hakuna. Lakini wewe kwa mamlaka yako unausimamisha ule mchezo na kuahirisha moja kwa moja bila kuangalia athari zinazotokea hapa. Kuna watu wamefanya, mdhamini katoa hela nyingi, hujamuonea huruma, hujawaza kuna Azam, hujawaza kuna hao wafanyabiashara wadogo wadogo wakina Jessica Manji. Jessica ameandaa kuku takriban 150 kwa lengo la kupeleka Benjamin Mkapa ili twende tukale sisi wakina Kizinga, lakini umekatisha biashara, imekufa ile. Jessica amekula hasara, Jessica Manji. Lakini unashindwa kusimama vyema na hawa watu bila kuangalia kwamba athari itakayotokea. Ametokea maskini ya Mungu kijana wetu mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, baada ya kuwa game imeahirishwa, athari iliyotokea ni kubwa. Ukiacha kwa wafanyabiashara, kijana wetu amekwenda kuegemea nguzo mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans,
Kwa sababu ya stress.
anawaza mchezo kuahirishwa na ametoka mbali Mbeya. Maskini ya Mungu kijana amepatwa na umauti pale pale kwa sababu yako wewe Mguto na Almas Kasongo. Huyu kijana huenda angekufa, Mwenyezi Mungu angechukua nafsi yake akiwa ndani ya uwanja Benjamin Mkapa, huku akiwa anashangilia goli la 5 la 6 ambalo amefunga Pacome Zouzoua kuwafunga Simba. Huenda angefariki kwa sababu ya pressure ya kushangilia ushindi, lakini umemkatisha, amekwenda kufia nje pale kwenye nguzo ya umeme. Kwa lazima viongozi wetu waliangalie, na mbaya zaidi hata kusema jamani, tunatoa pole kwa watu wote mliopatwa na msiba, na pia tunaomba radhi, mtatusamehe kwa sababu ya 1 2 3. Unashindwa kusema, unashindwa kuomba radhi kwa Watanzania, unashindwa kuomba radhi kwa watu wa mpira, unashindwa kuomba radhi kwa wale wote waliokutwa na matatizo mbalimbali na kuwaomba warudi sasa nyumbani wakapumzike mpaka hapo utakapotajwa. Huku angalia kote huku. Kwa nini Wallace Karia asikuondoe? Kwa nini usiondoke? Kwa sababu umeshindwa kutekeleza majukumu yako. Ukiendelea sana kung'ang'ania, mwisho siku linakuja kukukuta jambo ambalo hukutegemea. Kumbuka kuna watu wamefungwa. Kuna watu walifungwa kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha, kwa sababu ya matumizi mabaya ya ofisi. Kwa unaweza ukajikuta na wewe unamwacha mkeo kipenzi, unawaacha watoto wako, unakwenda kulala lock up, unakwenda kulala jela kwa sababu ya matumizi yako mabaya katika ofisi. Kwa si vyema, na tuwaombe tu viongozi wengine wasimame vyema katika sehemu ambazo wanakuwa wamepangiwa majukumu yao. Wewe kama ni kiongozi wa serikali, stay huko huko ulikokuwa. Baki huko huko kwenye nafasi yako ya kuwa na majukumu ya kiserikali. Swala la mpira, wewe baki kuwa shabiki wa Simba au wa Yanga, Azam na timu zingine. Huku achana napo, unapoleta usimba wako na uyanga wako, unakuja kuwavuruga hawa viongozi kwa sababu ya hofu ya wewe ni mfanyakazi wa serikali. Wewe ni kiongozi mkubwa wa serikali. Unawafanya hao wanaingiwa hofu, wanakwenda kuvuruga mchezo. Kama unaipenda Simba, ingia kwenye majukumu ya Simba kwenye eneo la usajili. Nenda kafanye fujo kwenye klabu yako, ifanye usajili wa maana. Ilete wachezaji wazuri watakaokuja kufanya fujo za maana uwanjani. Kwa mfano, 2018 19 mpaka 19 20 mpaka mara ya mwisho Simba kuchukua ubingwa nafikiri. Simba alikuwa na timu nzuri sana. Una winga Bernard Morrison, una winga Miquissone, Iseteni Chama, una Mugaru, una Meddie Kagere, una John Raphael Bocco. Yaani una namba ambazo ziko kama sasa hivi Yanga. Clement Mzize, Prince Dube, Pacome Zouzoua, Chama yupo. Yaani una Maxi, yani una namba takriban 5 ambazo akikukosa huyu anakupitia huyu. Na ndio ilivyokuwa kwa Simba.
Walikuwa na timu nzuri, walikuwa wanachukua ubingwa vizuri sana, kiasi kwamba tunasema sisi bado tunajitafuta na tunajitafuta kweli. Lakini sasa hivi timu bado ndio kwanza imeanza kujenga kikosi, unawatafutia ubingwa, mwisho wa siku unatafuta machafuko ya mpira kwenye nchi yetu. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana ambayo amefanya, na hii itakuwa ni darasa kuona kwamba hatutashuhudia tena madudu. Tukishuhudia tena madudu, hii sasa itakuwa rais aingie na viboko, akiwaita kule charaza wote viboko. Au unasemaje?
Ni sawa.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, kwangu mimi binafsi nashukuru tunakwenda kukutana na Simba, tunakwenda kuchukua ubingwa wetu. Naamini kwa kikosi tulichokuwa nacho cha Dar es Salaam Young Africans, naenda kuchukua ubingwa wangu vizuri, naenda kumkaba Mpanzu. Dickson Job ana hamu sana ya huyo Mpanzu. Yaani ningepewa ubingwa wangu kwa alama za mezani, wala nisinge enjoy. Nachukuaje ubingwa kabla Mpanzu hajachezea mitama ya Dickson Job? Hajapigwa matako ya kutosha na Baka. Na kwa sio ubingwa huo bwana. Huo sio ubingwa kabisa huo. Hajakabana na Mpanzu na nani na Job kule. Kibu hajapigwa matako ring yale na kina nani Boka kule. Ah, sio kweli. Natamani kuona zinarudi zile pasi. Pasi ya kwanza Boka Boka Mede. Zinagongwa zinagongwa, mwisho wa siku pasi ya 15.
Musa achia twende kwao.
Twende kwao tunawaweka sisi hao. Bana, fanya usajili ndugu yangu. Fanya usajili wa maana ili wapenzi na wanachama wa timu yako waende wakafurahie uwepo wa wachezaji wazuri ambao umewaleta. Na sasa hivi wanakuambia mpira ni pesa. Nenda andaa scout yako iliyokuwa mzuri, katafute wachezaji wazuri kutoka sehemu mbalimbali. Unaona kwa mfano kama Singida. Singida anachokikosa ni kama ilivyokuwa nguvu ya Yanga na Simba. Kwa mfano unaweza ukatoka hapa Simba anakwenda, na ndio maana mimi nilisema Simba ile mechi ya hakuitaka. Mechi ya Singida.
Singida CRDB.
Ile mechi Simba hakuitaka. Niliamini moja kwa moja Simba ameikimbia Yanga kwa sababu Simba na Yanga ni wabaya sana wanapokuwa mikoani. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya wapenzi na mashabiki wa timu hiyo ni wengi sana mkoani. Kwa hiyo wanaweza wakaiandaa timu kabla hata timu haijafanyaje? Haijafika kule. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya jambo ambalo ni la nje ya uwanja kwenye maandalizi. Nafikiri hapo utakuwa umeshanielewa. Kabla ya nyinyi wageni kufika na kabla ya mchezo kuanza. Mara nyingi tumeshuhudia sana Simba na Yanga wakipata matokeo mengi mkoani. Kwa nini? Kwa sababu maandalizi ya mikoani, matawi ni mengi. Kwa wale wanaandaa kabla hata timu haijafanyaje? Haijafika. Kwa hiyo mimi siamini kama Singida na shabiki hata 10, kama wanaweza wakafika hata 10 kule. Wale mashabiki wote ni wa Simba na Yanga walioko kule mkoani.
Mashabiki wa kuwazima.
Wale wanakuwa ni mashabiki wa kuwakodi, wa kuwazima, mashabiki wanakuja kwa mkopo. Kwa hiyo Simba hakuitaka ile mechi, lengo lake lilikuwa ni kuikimbia Yanga. Sasa unaikimbia Yanga mpaka lini? Yanga ipo katika nchi na wewe upo. Na tuwaombe vyombo vya ulinzi na usalama, chini ya Kamanda Muliro. Hawa watu wanaonekana kutokuridhika. Walitamani kesho ndo wacheze. Na leo walikuwa na kama wewe ulilipa kiingilio chako kwenda kuangalia mazoezi ya leo, kiendacho kwa mganga akirudi. Nikwambie kitu kimoja. Viongozi wa ulinzi na usalama, hakikisheni mnaweka walinzi katika njia nyingi za kwenda mikoani, mipakani humo. Ukiona gari lolote limeandikwa Mbeti linapita, kamata, rudisha mjini huko. Tuna kazi nao hao.
Unamaanisha wanaweza wakakimbia.
Wanaweza kukimbia watu. Kama walikimbia tarehe 8, wakaja wakakimbia tarehe ngapi hiyo ya kucheza na Singida tarehe 31. Na wamekuja na safari hii wakawa wanaitaka tarehe 15 wanalazimisha. Lakini jemedari wa nchi kaamua ikachezwa tarehe 25. Hawa watu angalieni, wana vinyongo. Na niseme kitu kimoja. Nenda kamwambia Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ile kazi aliyokuwa anaifanya ya bila kuamrishwa na bila kuombwa na Yanga aifanye, ya kuwaita mashabiki kutoka mikoani, tunamuomba aendelee nayo. Yeye ni mtu Ahmed Ally, kazi aliyokuwa anaifanya ya kuwaita mashabiki kutoka mikoani kuja Benjamin Mkapa, tunaomba aendelee nayo.
Kazi.
Aendelee nayo kabisa, kuwaita watu waje Benjamin Mkapa kwa wingi, waje wakashuhudie Dar es Salaam Young Africans tunavyompiga Simba kama tumemkodi. Mimi nakwambia, unakijua kigoma cha Uruguay? Kile unakikodi unakianika, kikishakolea vizuri unakipiga kama ngoma vile, piga. Ukimaliza unakirudisha juani. Kwa hiyo dakika 45 za kwanza tunapiga, tunarudisha tena ndani kapumzike, tukirudisha tena uwanjani tunapiga. Kwa Kwa hiyo Simba tutawapiga kama tumewakodi Kigoma cha Uruguay. Tutawapiga hey.
Mara ya 4 mfululizo.
Mara ya tano, acha kupunguza.
Mara ya 5.
Mara ya tano, khamsa bin sufuri.
Tayari.
Khamsa bin, yani tunampiga mara ya tano bila kujibu chochote.
0. Kitokea kipengele kabla tarehe 25 bado tumeona hawajazungumza chochote watani wenu.
Na ndio maana nimetoa angalizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hakikisheni mnaweka ulinzi katika kila eneo. Kiona basi la Mbeti linapita, ndani yake kuna watu wa Simba, kamata, rudisha uwanjani. Na tutaomba kibali safari hii. Wasipokuja tuwakute kule kule Bunju, tukakabidhiwa na kombe letu huko huko. Hawa tunao hawa watu waachi. Sisi ndo tumefurahi kuliko watu wote, sababu uhakika tunao. Tunajua Simba alikimbia tarehe 8 kwa sababu zipi. Ndio maana unaona tuna furaha. Ni waombe wana Yanga, majeshi yote ya Yanga popote ulipo, yale maandalizi mliyoyafanya tarehe 8 yasipungue hata chembe.
Yazidi tu
Hayo hayo kwanza ndo yazidi. Kama mlikuwa mmeandaa mipango ya kumtia mtu chuma 8, ongezeni zifike hata 10 mpaka wahame nchi. Hey, mpaka wahame nchi.
mpaka wahame nchi. Ubaya umekuwa sana.
Wewe unaona sasa hivi wanaongea nini? Wamekaa kimya kama wafiwa. Wanajua kombe hilo limeondoka.
Mnatambanyie tu.
Wanasema sasa bwana tunafanyaje hao watu tuliwakimbia kule CRDB? Tuko tena tunakutana nao. Yaani wote wameingia unyong'onyo. Wamekuwa wanyonge.
Lakini wanaonesha wanawataka sana.
Bwana we. Sasa hivi waulize, mnawataka Dar es Salaam Young Africans? Kawaulize. Waulize kama wanatutaka sasa hizi. Eti mnatutaka watu wa Simba? Mnatutaka? Mko tayari? Hii haina kipengele hii. Anaisimamia jemedari wa nchi. Haina kipengele.
Labda waje nacho wao.
Labda uje nacho wewe na sijui utakipitisha wapi. Mheshimiwa wa nchi ameshasimama. Asimama miguu yote mitatu. Kapteni wa nchi, kapteni huyu. Mama anatakiwa avae usinga.
Kama kwako hapo.
Hey.
Inabidi umtengenezee.
Mimi nautengeneza usinga muda sio mrefu. Na kwenda kuchukua usinga na uchapisha vizuri na tia picha ya mama hapa. Benjamin Mkapa siwezi kwenda mimi bila usinga kuvaa picha ya mama hapa. Itakuwa bida, wanasema Waarabu wakula bidaati dhalala. Yaani siwezi kwenda mimi Benjamin Mkapa sijavaa usinga wa mama, kwa sababu mama ndo amefanya ile burudani irudi. Sisi watu wa mpira tulikuwa tunaumia na dabi yetu. Mimi nikachukua ubingwa wa mezani na utaka. Si utaki ubingwa, ubingwa gani huo? Taka hii lazima nishangae na nione jukwani.
Lazima
Yaani pale wakati huo Elie Mpanzu bwana amechekecha amechekecha amepiga kule kwenye mtambaa panya kule. Diala ameenda ameipangusa imetoka. Inapigwa kona, Diala anachukua tena anaanzisha inakwenda Pacome anaenda anaweka. Ukiangalia jukwani mtu alikuwa amenyanyuka kishangaa. Unajua ile kuna ile jukwani mtu amenyanyuka anafanya goli nini pale? Unaambia sio goli, afu inaanzishwa moja kule Pacome anaenda anakubandika. Alafu nashangaa kule mtu chali. Unaambia ambulance leteni vitu huko. Naanza kubebelea watu wa Simba huko, basi mimi na enjoy. Sikia raha burudani. Yes.
Kizinga, tumalize na hili. Hili sakata limekuwa refu kuanzia mwezi wa 3 hadi hapa. Limekuwa na shuka na kupanda, lakini pia limekuwa na vipingamizi vingi kwa upande wenu. Umejifunza nini kwenye hili hadi kufikia hapa?
Kitu ambacho nimejifunza ni kitu kimoja. Nimejifunza kwamba tunazipenda sana timu zetu za Simba na Yanga. Tunaumia sana na timu zetu za Simba na Yanga pindi ambapo zinakuwa hazifanyi vizuri. Nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi ambao mmepata dhamana ya kuviongoza hivi vilabu, tambueni machungu yaliyoko nyuma ya watu ambao mnawaongoza. Mashabiki wanaumia sana. Shabiki anatoka hapa anakwenda mbali, anaifuata timu. Muda mwingi yupo katika kwenda kuisapoti timu. Sio kwa sababu ana uwezo wa kifedha, sio kwa sababu timu inamlipa, anatumia fedha zake nyingi, anatoka hapa. Unaona wanatoka hapa watu wanaifuata Dar es Salaam Young Africans popote ilipo tunakwenda. Sio kwamba klabu inatupa pesa, tunakwenda kwa mapenzi yetu na pesa zetu. Wanatoka wakina Dr. Mohamed, wakina Mandala, wakina Kisugu, wakina Agi Simba, wakina K Mziwanda, wanakwenda kila sehemu ilipo timu mpaka nje ya nchi. Sio kwamba klabu inatoa pesa, wanatumia fedha zao labda na kwa wale wanaowasapoti, wanakwenda kwa ajili ya kusapoti timu. Tuwaombe viongozi, hakikisheni mnafanya usajili ambao unakuja kuwapa furaha, sio mnafanya usajili ambao unakuja kuwa mwepesi kiasi kwamba mashabiki wanaanza kuumia.
Kwa hiyo nilichojifunza mimi ni yale mapenzi makubwa ambayo tuko nayo, lakini pia viongozi wasimame, kwa sababu tunapofanya usajili mkubwa, amini ninachokwambia, tutakuja kupata matokeo mazuri bila kutengenezewa matokeo. Kwa mfano, sakata lote hili ni kwa sababu tu ya namna ambavyo kumekuwa kuna malalamiko kuhusu Simba. Simba amekuwa anapendelewa na anabebwa sana, na wengi mmekuwa mashahidi. Kuna marefari takriban kadhaa walitakiwa kufungiwa, amefungiwa mmoja nafikiri Ersas, lakini kuna mtu kama Kefa Kayombo yule alitakiwa kufungiwa, Jeffat Smart sababu ameshindwa kutafsiri sheria. Kama refari anatoa kadi ambayo haieleweki ni kadi ya namna gani, na wewe unakuja kuifuta ile kadi kwenye kikao cha masaa 72, ni wazi kwamba ameshindwa kutafsiri sheria, na ni mara nyingi amekuwa akishindwa kutafsiri sheria. Ni wazi hao wanatakiwa kutolewa na kuwekwa pembeni. Lakini pia mimi naamini binafsi marefari tulionao, mimi naamini wana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha mpira, ila niwaombe viongozi wa TFF, niwaombe viongozi watakao kuja pale bodi ya ligi, hakikisheni mnawafanya waamuzi wakafanye kazi yao bila kuwa na mawazo na shida, kwa sababu tunapata taarifa mbalimbali sisi tulioko nje. Anakufuata hata mwamuzi anakuambia mimi nina takriban miezi kadhaa sijalipwa pesa yangu, na takriban miaka miwili sijalipwa pesa yangu. Inasikitisha sana. Kama refari huyu hajapewa stahiki zake, unategemea refari huyu anaweza akatembezewa bahasha, anaweza akashindwa kufanya kazi yake, anaweza akashindwa kuichukua ile pesa. Ni ngumu kuiacha kwa sababu hakuna malipo anayopata. Kwa hiyo tuwaombe, ni vyema hata mkatafuta wadhamini. Ni washauri sana bodi ya ligi na TFF, tafuteni wadhamini watakao kusaidieni kuwalipa marefari wote. Ni vyema hata mkawapa kwenye nafasi ya udhamini kwenye ligi yetu. Tangazeni, tunatangaza udhamini wa marefari kwenye ligi yetu, ambaye anajiona na uwezo wa kuweza kudhamini kwenye ligi yetu, marefari wapate posho, ajitokeze hadharani. Watakuja watu wengi wapenda mpira, marefari watakuwa wanalipwa posho yao vizuri, watakuwa wanalipwa mishahara yao vizuri. Wakati mwingine tunawalaumu sana marefari hawa, tunawalaumu tu, lakini hawa wanaowaongoza hawa marefari hawawapi stahiki zao. Unategemea refari atashindwa kuchukua rushwa hii? Umeona? Kwa hiyo marefari wanatakiwa walindwe, waongezewe pesa, wapewe stahiki zao ili tupate mchezo uliokuwa safi na salama. Hii mimi niwaombe sana walizingatie hili. Tutakuwa tunapata marefari wa ovyo sana, lakini tunaona tumepata faida ya kuwa tumepata marefari takriban wawili wanachezesha michuano ya kafu. Sio kwa sababu wao walikuwa hawataki kupokea rushwa, hapana. Huenda labda wakawa wanajiweza. Taarifa nilizonazo, Arajiga ni mwalimu yule. Kama ni mwalimu, alhamdulillah, Mheshimiwa Rais ameongeza mishahara, ana uhakika mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi ana uhakika.
Vipi kuhusu Kefa Kayombo? Labda ni mtu tu wa kawaida anafanya biashara zake za kuungaunga, lakini ndio kipaji chake ni urefari. Jeffat Smart, Tatu Marogo, labda na majukumu ya kifamilia, alafu anachokipata anatakiwa kutoka hapa kwenda Mwanza kuchezesha mpira. Unampa bei gani? Anatoka hapa na kwenda Mwanza anachezesha mpira, anarudi mshahara hakuna. Atashindwa kuchukua pesa huyu? Atazichukua? Atashindwa kuchukua hela za Simba huyu? Kwa hiyo si vyema, si vizuri, si vizuri.
Umetoa ushauri mzuri sana Kizinga.
Waufanyie kazi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Captain.